Na tukiangazia taarifa nyingine ambazo zinafungamana na uhaba wa maji ni kwamba wakazi wa maeneo ya Matanya huko Haiko na Weru-ini huko Tigithi, kaunti ya Laikipia, wanaitaka idara ya maji kaunti hiyo kudhibiti matumizi ya maji ya mto Tigithi. Wanadai kuwa mto huo hauna maji ya kutosha ilhali shughuli mbalimbali zinafanyika katika mto huo na kuharibu hali zaidi. Wakazi hao wanadai wanataka ama wakazi hao vile vile kabisa wanakabiliwa na uhaba wa maji huku wakulima wakitumia maji kunyunyizia mashamba yao maji. Wakazi hutembea zaidi ya kilomita 30 kutafuta maji kutoka mito jirani ya Matanya na Narumoru.
Tuwezi kaa na mashamba bila maji. Tuko na wakulima hapa wenye wameajiri wafanyikazi more than 100. Saa hii hao wafanyikazi wako manyumbani. Hizo households saa hii hakuna chakula kwa sababu ya ukosefu wa maji. Tunauliza haki ya mwananchi wa kawaida iko wapi?
Serikali yetu ya Laikipia tuna governor, tuna MP wetu, na kazi yao lazima wasimamie wananchi ambao wanataabika. Hii area ya Tigithi mifugo haina maji, wakazi maji ya kunywa hakuna, na hata wanyama wa pori wale wako project lunch hawana maji. So kama wanatudhamini kama viongozi wetu, wakuje wasaidie wananchi wa Tigithi, hiyo mzungu ashukurie hatua kali ili afungue maji yetu.
Tuko na nyito zingine kama Baguleti River na huwa siko managed vizuri sana, na hiyo maji hata wakati kiangazi imeingia, hiyo maji huwa inafikia kila mwananchi, sababu kuna kitu tunaitaga water rationing, sections zimekatwa section fulani, hata kama ni domestic na irrigation water ikitumika, bado ingine imesimama ikiongojea siku yake. So the relevant managements wachukue hatua.
Hii maji ndio tunatumia upande wa ukulima, matumizi ya nyumba, upande wa mifugo ndio inatumia hii maji. Na kwa sasa saa hii tunaongea huko chini hakuna maji hata kidogo.